Siku moja niliwaambia hapa, na msinifahamu makosa, zile kina Sabahul Khair, kuna kampuni yafanya kazi. Kuna mtu mimi aliniuliza inafaa kuandika Sabahul Khair, mimi nikamwambia shilingi 10 toe sadaka, mpe fukara, toa sadaka. Ndio Sheikh Muhammad Ghazali, kuna mtu siku moja alikwenda kumuuliza, kuna rafiki yangu haswali, adhabu yake ni nini? Sikilizani hili swali vizuri. Amwambia kuna rafiki yangu haswali, adhabu yake yani hadi yake ni nini? Akamwambia hadi yake ni umshike mkono uende naye msikitini. Hilo suala linaonesha udhaifu wako wewe. Kwa nini una rafiki umeshindwa kumconvince aswali, waje kutafuta adhabu ya kwenda kumuua? Sijui mmenielewa vizuri sana. Leo kila mtu atakwambia sijui ustadhi, hukumu ya mtu sijui anayefanya kadhaa. Achana na mambo mtu anafanya kadhaa, wewe umefanya nini? Wanatutia kwenye tharatharat, umbea, ubajo. Hizi ni tabia ambazo zazoretesha jamii, zaondosha kitu kinaitwa seriousness katika maisha. Sisi tuna changamoto ambazo zinahitaji tukae chini, tutumie wakati kufikiri. Wewe umekaa tu leo anarusha kule, ule anarusha kule, mpaka tumekuja yule ni Arsenal, sijui yule Manchester, mpoleni yani, sijui yule ni kadha. Unatumia energy kubwa, debate kubwa, mnazungumza mambo ambayo la yukadimu wala yuakhir. Simandia wenye kunena Warabu, laisa li naqatun wala jamal. Watu wanatengeneza milioni za pesa huko wakiteza mipira, wewe wabaki wapiga kelele mpaka mate na ukauka. Unaingia nyumbani saa 8 usiku kulala, ukiingia nyumbani matatizo, asubuhi hakuna chai, unaharibiwa furaha zako zote za kufunga bao jana. You know how? Baba, na haya mambo ni rahisi na yametubeba kiasi kikubwa sana vijana. Wakati ni rasilimali ya umri wako.